Kitu cha kwanza ulipokuwa umekuja Young Bulls ulisema kwamba kuna vitu vinafaa vibadilike. Cha kwanza ulichokitaja ni mashabiki kuwa pamoja na kusimamia timu.
Ndio, ndio, ndio.
Hilo likoje kwa sasa?
Ya, tunajitahidi, tumeweka vikao, hata juu tulikuwa na vikao na baadhi ya mashabiki na kitu ambacho tulizungumzia sana ni kuokoa Young Bulls. Tuko katika hali ya kusalvage kama unavyojua tayari kwenye mitandao tayari kwa ishabainishwa kwamba timu inauzwa, lakini kuuzwa kwa timu yetu inategemea, je, sisi wana Kilifi tutasaidia vipi timu? Hasa ukizingatia kwenye imetoka miaka 7 Young Bulls si rahisi kwa pale. Na ukizingatia ni mtu mmoja ndiye alikuwa akisimamia, nadhani kila mtu anamjua Injinia Mabati. Bila shaka tumpate kongole kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Yeye ndo amechangia pakubwa soka la Kilifi kutangazika. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, mwenyewe alikuja kuona kwamba ana changamoto zake za kibinafsi za kinyumbani, ndo akasema amejiondoa kwa timu. Nafikiri hiyo ndio chanzo kikubwa cha Young Bulls kuanza kuyumba.
Wenye semi zao mtaani wanazungumza sasa hivi, wanasema kwamba matokeo mabaya ndio amefanya Mabati amejiondoa kwenye timu. Kweli?
Hapana, japo ni changamoto ambayo naweza kuipatia 50%, lakini sitaki kuungana nao moja kwa moja kwa sababu ukiangalia miaka 7 kusimamia timu sawa, zile changamoto pia zinaletwa na changamoto. Kujiondoa kwa timu inasababishwa na changamoto pia kwa timu. Uzito wa timu ulikuwa ni mkubwa na mwenyewe akaachana na timu. Nafikiri game yake ya mwisho ilikuwa ni ya Kongo. So pia vile vile bado changamoto ziko, naweza kusema tu changamoto ni nyingi kwa timu. Changamoto nyingi kwa timu.
Juzi kati hapa ilitokea story ya kwamba, na ilibainika baadaye kwamba ilikuwa ni ukweli, wachezaji waliopewa likizo ya lazima wakaambiwa waende nyumbani wakapata tikiti.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni baada ya kile kipigo cha 2-0 dhidi ya Kongo.
Dhidi ya Kongo.
Ili
Mwenyewe kulingana na zile sababu mwenyewe alisema ndio changamoto ziko, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba hakuna umoja kwa timu yetu, lakini pia vile vile officiating ilichangia pakubwa sana kulingana na zile sababu ambazo ameziondoa, so akahisi pia timu inapigwa vita kiupande mwingine, lakini kikubwa chenye aliniambia mimi kama timu, aliniambia yeye mwenyewe ana sababu zake za kibinafsi, ndio ameweza kukaa kando.
Wachezaji walirudi wote baada ya ile kupewa ile likizo ya lazima, manake
Ndio, baada ya ile likizo ya lazima kila mtu alikuwa mpigwa na butwa kwa sababu ilikuwa ni jambo la ghafla. Hatukuweza kuweka wachezaji kambini kwa sababu hujui utaanza wapi. Mwenye timu amejiondoa, ikabidi tuwapate likizo, lakini tulijaribu kuondoa mechi zetu za ile alikuwa inafuatia, lakini ikashindikana. Hata nadhani kila mtu anajua kwamba kuna mechi tulisafiri tukiwa tunacheza na Kabati, tulisafiri siku ya Ijumaa, Jumamosi game, kwa sababu tulijaribu kuondoa zile mechi, lakini FKF wakasema haiwezekani kuondoa mechi. So katika ile hali ambayo tulisafiri katika hali ngumu, lakini kwa sababu hatukutaka tupeane ukopa.
Kuna mechi ambayo mlienda mkacheza, mkapigwa goli 8-1 na Strathmore University.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje hiyo siku?
Ya, haikuwa siku nzuri katika maisha yangu ya soka, na si kitu ambacho nilifurahia kwa sababu ilikuwa ni safari ngumu sana ambayo mimi katika maisha yangu ya soka siwezi kuisahau. Nafikiri tulisafiri wachezaji 8.
Wachezaji 8.
Wachezaji 8 peke yake.
Okay.
So bahati nzuri kukawa na wachezaji wengine ambao tuliwasajili, lakini wako shule kule Nairobi. Ikabidi tukaenda kuwatumia. So tulipoenda kule nafikiri hata pesa referee hatukuwa nayo. Ikabidi tukachanga kwa ma opponents. Maanake nakumbuka referee alitisha pesa, nikamwambia simu yangu iko kwa moto. Lakini ni kwa sababu hatukuwa na pesa pale. Ikabidi tukapigia wadau wawili watatu, tukaongeza kwa mashabiki opponent, tukacheza mechi, lakini mechi pia haikutamatika kwa sababu ya sintofahamu kidogo kati ya wachezaji na uamuzi wa referee. Mechi tulipoteza. Tulienda watu 8, goalkeeper naye akaumia, alafu mchezaji mmoja akapoa red. So ilikuwa ni wakati mgumu ambao siwezi hata kuzungumzia, lakini kwa sababu ni situation ilitokea, ndio mambo ya soka. Hatuwezi kukimbia changamoto, so ni watu wajifunze kwamba ama aelewe kwamba hii timu na umuhimu wake hapa Kilifi County. Maanake nafasi kama hizi, ndugu yangu Pabs, enzi zetu sisi alikuwa unatoka hapa Malindi unaenda Nairobi unalala kwa street kutafuta timu ambayo iko Div 1 ama Div 2 ufanye trials at least uonekane. So ni wachezaji na viongozi wakae chini Wajua atasaidia vipi timu.
Tunavyozungumza zipo bado tetesi. Hebu iweke wazi kwa msikilizaji ambaye atatazama video hii. Mwachaunga amerudi? Maanake alichukua likizo pia yeye akasema aenda kushughulikia mgonjwa.
Ndio. Mwachaunga hajarudi, na kati ya sababu ambazo ziliweza siweze kurudi ni kwa sababu mwenye timu alijiondoa. Baada ya kujiondoa tukawa tutashindwa, tutamlipa vipi? Manake yeye ndo alikuwa anasimamia kila kitu nje na mabati, kula kwa wachezaji, kulala kwa coach. So mambo kama yale ikabidi tukae hivyo hivyo bila coach. Ndio mpaka sasa twasukuma, lakini mambo akirejea vizuri, kila kitu kikarejea sasa. Kikubwa ni tupate support kwa hisani na mashabiki pia wajitokeze kuangalia mechi za nyumbani. Waache ile kasumba kwamba sijui hii hii hii, waje waenjoy burudani, walipe ndo timu iweze kuperform vizuri, kwa sababu fedha pia inachangia pakubwa timu kama hii kutofanya vizuri.
Baadhi ya mashabiki wenu wana complain, wanasema kwamba kwenye lango kiingilio kiko juu mno.
Ndio Na mkiingilio kiko juu, lakini pia vile vile baadhi ya mashabiki wetu pia hawezi kujitolea. Ndugu yangu Paps Mkare, wengi walililia kwamba timu mpaka iwe na paybill. Paybill imetolewa nafikiri shilingi 200 wiki mzima. So tabia za mashabiki wetu si kwamba wanawakashifu, lakini wana safari ndefu ya kujifunza kutokana na mashabiki ambao sio hapa. Maanake tulienda Kabati na ndugu yangu Jackson Kalinga ambao amekuwa msaidizi muhimu sana katika hii timu. Tulienda kuona uwanja huu uwanja umekuwa covered, lakini ndugu zetu wa bara mtu anaingia katika uwanja ambao uko covered lakini anatoa shilingi 100. So lazima tujifunze na tukubali kwamba hii Young Bulls ni yetu. Ni yetu. So wale mashabiki ambao wanakuja hapo uwanjani, kama si Young Bulls labda singekuja hapa. So lazima tujitolee kwa hali na mali. Kile kidogo ambacho nacho, nafikiri shilingi 50 si kitu ya kusema shabiki analalamika. Maanake tulianza 100 tukaja kuweka shilingi 50. Hiyo 50 pia baadhi ya mashabiki walikaa nje wakasema na 20 bob. So angalia kulipia uwanja, kulipia referee, kulipia ambulance, kulipia security. Hivyo ni vitu ambavyo timu inatakana ilipe, na kwa bahati mbaya Young Bulls hatuna sponsor. Hatuna sponsor.